Ukijiangalia kwa kioo na hiyo sura yako kama ya tumbili, wewe ni mtu unaweza tisha mtoto ya mtu, wewe Wamunyoro. Wewe achana na mambo ya kusijifanya na kuna wale political scavengers, wale political scavengers, political opportunist, wakiona ya kwamba watoto wetu wameamua ya kwamba Kenya ni kubwa, ya kwamba nchi yetu ya Kenya ni kubwa kuliko maandamano na vita. Wakiona ya kwamba Wakenya wamekata kauli mbiu ya kwamba hawatapigana tena, hawataenda street tena kupigana na kupoteza maisha sababu ya tamaa na siasa ya wanafiki, wanasiasa wachache wanakuja kwa media waseme, nimeambia watoto wasiende kuandamana. Umeambia ukiwa nani? Ukiwa umetumwa na nani? Ukiwa na position gani kuweza kuambia? Na umezoea kuuza uoga sana, ati oh, nimeamurisha na kupatia makataa. Wewe ukijiangalia kwa kioo na hiyo sura yako kama ya tumbili, wewe ni mtu unaweza tisha mtoto ya mtu, wewe Wamunyoro? Wewe achana na mambo ya kusijifanya na kutaka kuteka opportunist na kukuwa political scavenger. Miaka moja imebaki, tuende kura, tukuaibishe peupe mchana, ujue ya kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu na kazi yenye Rais William Ruto amefanya itarewardiwa siku ya debe. Si kukuja kujifanya ya kwamba unauza uoga ni kama kuna hesabu yenye unajua. Hakuna, wewe ni mtu one term, mjumbe ya one term kama mimi. Wewe ni deputy president ya quarter term. Na si Rais William Ruto alikutoa. Wewe ulikuwa makanga mwenye unaenda ukiibia abiria kwa bus. Abiria ilikuwa ni wabunge ya Kenya. Wabunge wakaamua kukutupa nje ya bus. Ukatoka nje kama conductor, tukatafuta mtu mwingine aokote pesa yetu tukienda na bus yenye Rais William Ruto anaendesha. You are just a pathetic liar, a scavenger, a political scavenger, opportunist who want to use every other opportunity to look like you are bigger than life. You are not larger than life. Mawendawazimu wengi sana wamekuwa hii Kenya. Wewe si mwendawazimu ya kwanza. Tumeona wendawazimu wengi wamekuja na wakaenda. Wewe Wamunyoro, next year, si imebaki mwaka moja na mwezi moja. Next year mwezi wa 8 tutakunyorosha peupe mchana, wageni wakiona, watoto wakiona, na utakwenda ukiendanga after hapo, ujue ya kwamba rais si mtu ya rika yako. Ule ni political machine. Amesimama kura 1997, akasimama 2002, akasimama 2007, akasimama 2013, ulikuwa bado unaiba relief, akisimama. Akasimama 2017 akisaidia Uhuru. Amesimama 2022 akipigana na Uhuru na Raila. Wewe sasa wewe ni mtu ya kutisha mtu kweli? Mtu mwenye center ball imekatika, unakaa ni kama unataka kufa next minute. Ni mtu ya kutisha mtoto ya nani wewe mtu? Wewe ni mtu peleliarte sana. Wewe hata huwezi tisha mimi, wachana na rais. Mimi mwenyewe huwezi tisha Wamunyoro. Tafuta watu ya size yako ya kutisha tisha. Ati unatisha, unatisha, unatisha nani? Hebu ujitishe wewe mwenyewe na Dorcas kwa nyumba kabla utoke kutisha wanaume. Pana tisha wanaume hapa. Tisha wanaume kama nani wewe? Sasa sitaki kusema mengi. Lakini wale wengine wa kulala kwa mikutano siwezi kuongelea. So nataka niseme ya kwamba sisi kama Jamhuri yetu ya Kenya tunapenda amani, tutembee pamoja na Mwenyezi Mungu atujalie. Piga Uasin Gishu, oribwa.